Nimeokoka, ninampenda Yesu. Haleluya.
Ongeza vigelegele kwa mtumishi wa Mungu basi.
Ni diwani wa kata ya Buhongwa. Nimefurahi sana kulikuta kanisa liko hai. Haleluya.
Amen.
Mchungaji, mtu akikuangalia tu kwa macho ya mwili anaweza akadharau dharau, lakini nimeona kwa macho ya rohoni uko vizuri. Mungu akubariki sana.
Amen. Makofi mengi mengi kwa mchungaji pia. Asante.
Ya, nishukuru pia uongozi wote wa kanisa. Ninajua kwamba bila ushirikiano mchungaji peke yake hawezi, si ndio jamani? Ya, hata Musa alipokuwa akiomba wana wa Israeli wanashinda vita, alifika sehemu akachoka kunyanyua mikono, ndipo akapatikana watumishi wa kumtegemeza mikono ibaki juu ili vita viendelee kupiganwa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, unapokuwa kwenye maombi, kuna watu nyuma yako naamini pia wanaomba kwa ajili yako. Haleluya. Sala inasema kwamba tunaomba kwa upendo wenu muungane nasi katika kufungua mfuko huu wa ununuzi wa kiwanja. Bwana Yesu asifiwe. Ya, nikupongeze mchungaji kwa maono ya kununua kiwanja. Huwa nawahurumia sana wachungaji ambao hawajapata kiwanja. Kwa na wewe pia nitakuhurumia, lakini nikupongeze kwa maono hayo. Kwani huwa nawahurumia? Mnaweza mkawa watu wengi kama mlivyo, watu 100 na zaidi. Kitokea mwenye kiwanja hiki anakihitaji, kaamua kuwaondoa, sidhani mahala utakapopata kiwanja mchungaji kama wote watakufuata. Kwa hiyo mimi niombe Mungu ikimpendeza mpate kiwanja maeneo haya haya,
Amen.
ili kwamba watu wengi, unajua huwa zipo changamoto pia za umbali, swala ya usafiri. Watu hawa pia wana majukumu ya kifamilia. Kina mama andae watoto asubuhi, alafu aje labda Nyashishi au sijui Rwanima, panakuwa na umbali. Mwisho wa siku anaanza kuangalia, si hata pale ni karibu. Kwa hiyo unajikuta kule mtumishi wa Mungu unaanza upya. Sasa kwa kuwa Mungu alituambia tuombe, alafu na yeye atatupa. Naamini ukiomba kupata hapa, Mungu atakupa.
Amen.
Alitoa mfano akasema, mtoto akiomba samaki huwezi ukampa nini? Na akiomba mkate huwezi ukampa nini? Sasa sisi ni watoto wa Mungu, tunaomba kiwanja hapa hapa. Kama Waswahili wanasema tutabanana hapa hapa. Sasa sisi ni zaidi, kwa sababu sisi ni watoto wa mfalme. Haleluya. Kwa kweli hayo ni maombi yangu. Nimeona kuna watumishi wa Mungu walikuwa wamestawi vizuri katika huduma, lakini walikuwa wamepanga. Sasa baada ya muhusika kulihitaji eneo lake au akataka hela zaidi, wakashindwa kulipia. Kwa maono yako ya mapema, niombe pia washirika hapa wakusapoti tu. Ya, ni matumaini yangu kwa sababu mmelianzisha na hili swala mnaliombea, na ni kuweka tu mikakati. Yawezekana malengo yetu yasitimie kwa wakati mmoja, yani kama leo au kesho, lakini mikakati ikiwepo mizuri, Mungu atakwenda kutenda.